Promover TV, a home of testimonies.
Yesu aliweza kuniambia maisha ya utakatifu yakoje kwa Mkristo anayempenda Yesu, aliyekubali kuwa kama taifa lake takatifu, aliyekubali kumtumikia. Aliweza kuniambia lazima wakubali kuacha dhambi. Yeye ni Mungu ambaye ni msafi. Yeye ni Mungu ambaye ashikamani na dhambi. Na ndio maana kwa kupigwa kwake pale msalabani ili dhambi zetu zote zipate kuisha pale msalabani, dhambi zetu zote zipate kufutwa pale msalabani, ili kila anayemwamini, kila anayempokea, kitu cha kwanza ahesabike kama mwenye haki, apokee haki, apokee usafi. Na ndio maana akanionyesha mfano mtu anaposali ile sala kumpokea Yesu, kabla hajasali ile sala anakuwa amevaa vazi chafu, vazi la dhambi, ambalo vazi hili linaondoka katika mwili wa mtu pale tu alipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapokea vazi jipya. Ndio maana tunaambiwa tunzeni mavazi yenu yasiwe na mawaa, yasiwe machafu. Kwa hiyo hiki ni kimoja kinachompa mtu sifa za kuishi maisha ya utakatifu, sifa za kuonekana mtakatifu na kuweza kutumika kama hekalu la Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, neno la Mungu, kusoma sana. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni taa na njia ya miguu yetu. Tusome sana neno la Mungu. Yesu anasema yeye alipokuwa akishindana na shetani pale jangwani, angeweza kutumia mamlaka yake kama Mungu, lakini alitumia neno kwa sababu adui yake anajua nguvu ya neno, ndio maana alitumia neno. Hata alipomwambia imeandikwa, ikiwa wewe mwana wa Mungu badilisha hili jiwe liwe mkate, alimwambia mtu aishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno. Kwa hiyo watu wangu ili wawe watakatifu, Roho Mtakatifu atumike ndani yao kikamilifu, wajulikane kama taifa langu takatifu waliotengwa kwa ajili ya ufalme wangu wa mbinguni niliouandaa kwa ajili yao, niliogharamikia kwa ajili yao. Neno la Mungu liwajae ndani yao. Wasome neno la Mungu. Wasitumie muda mwingi kusoma vitu ambavyo vinaleta mauti na ufu ndani yao. Watumie muda mwingi kuleta nuru, kuleta uzima ndani yao, ambao uzima huu upo ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Alafu kitu kingine, wawe watu wa kufunga, kwa sababu kupitia kufunga, maisha ya kufunga yanashinda majaribu, yanawashindia vita. Kupitia maisha ya kufunga yanawasaidia kuwapa nguvu za kiroho za kupambana na adui zao ambaye ni Ibilisi. Akasema pia hata wanafunzi wake walipomwambia, mbona wewe umeweza kumtoa huyu pepo, sisi tulishindwa? Yesu alimwambia, kwa namna hii mapepo wa sampuli hii wa namna hii hawatoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Waambie watu wangu ili wawe kama taifa takatifu, wawe kama watakatifu wangu, lazima wakubali kuingia gharama ya kuwa wanafunga mara kwa mara. Kupitia kufunga wanakuwa kiimani, kupitia kufunga ACD zao zinakuwa, kupitia kufunga wanashinda hila na mipango ya Ibilisi ambayo yupo busy 24 hours kama simba azungukaye akitafuta wa kummeza. Kingine aliniambia maisha ya utakatifu yanaongozwa na sadaka. Waambie watu wangu, wengine wanaishi duniani hawataki kutoa sadaka. Hazina yao ilipo ndipo na mioyo yao ilipo. Wasiwekeze sana duniani, kwa sababu unapowekeza duniani, wanapokufa wanakosa maeneo yao ya kuwekeza, wanakosa maeneo yao waliowekeza. Kila mwanadamu anapotoa sadaka anapeleka vifaa mbinguni. Unapotoa sadaka duniani, malaika wanashughulika na hazina yako na makazi yako ambayo unaenda kuyaishi baada ya kuondoka hapa duniani. Yapo maisha baada ya kufa, ipo kuzimu na upo ufalme wa mbinguni. Waambie watu wangu, Wengine wamekuwa na mioyo migumu, wanadhani kwamba mimi Bwana ni masikini nafaidika na hizo sadaka zao. Mimi sihitaji hizo sadaka zao, bali sadaka zao zinawasaidia wenyewe. Aliweza kunionyesha hata baadhi ya makazi ya watu mbalimbali. Wapo watumishi wa Mungu, wachungaji, wanapokea pesa sawa makanisani sawa, lakini wale wanaotoa ndio wanajenga hazina zao kule mbinguni. Wengi wao wamejikuta kama wachungaji, wamekaa katika nyumba zile za pamoja kama kota. Lakini wapo wachungaji wengine wanakaa kwenye maeneo yao kama magorofa, kwa sababu waliwekeza mbinguni, walikuwa wakitoa sadaka, wakisaidia maskini. Lakini wao walikuwa hawatoi sadaka kwa kigezo kwamba wanamtumikia Mungu. Well, unamtumikia Mungu sawa, unaingia ufalme wa mbinguni, lakini utaenda kukaa kwenye kota ambazo zimepangwa tu kama vyumba, lakini ni vyumba vizuri. Heri yako wewe uliyeingia ufalme wa mbinguni kuliko aliyeenda motoni. Kwa hiyo tunaambiwa sadaka, unapotoa sadaka unajenga hazina yako, unajenga makazi yako, unajenga nyumba yako unayoenda kukaa kuishi. Sadaka. Na Yesu alinifunua katika kipengele cha sadaka, alisema waambie watu wangu wanapotoa sadaka wakumbuke watoto wao pia. Wasijitolee sadaka wao kama wao, wajenge hazina za watoto wao pia. Unapotoa sadaka sema, Bwana, sadaka hii ninaiomba ikatumike pia kama hazina za watoto wangu, au nawatolea watoto wangu. Bwana, nenda kakumbuke hazina zao, nenda kawekeze hazina zao. Wasijitolee wao kama wao, watoe na kwa uzao wao, watoe sadaka kwa uzao wao pia, wawajengee makazi ya baadaye watoto wao. Kingine Bwana alisema maisha ya utakatifu, kusifu na kuabudu. Tunatakiwa tusifu sana, tunatakiwa tuabudu sana. Akasema wana wa Ibilisi wanasifu sana, wanaabudu sana wanapoenda kwenye makonseti. Aliweza kunionyesha konseti moja. Bwana aliweza kunionyesha konseti moja ambalo ili konseti taa zilikuwa zimewashwa, alafu baadaye walikuja walizima zile taa, alafu wakaanza kupuliza ule kama moshi. Ndio sasa hivi wanafanya makonseti mengi. Akasema huu moshi ni uvumba wanautoa kwa ajili ya Mungu wao. Mapepo yanasherekea, yanafurahia, wanasherekea pamoja na hawa watu, na kupitia huu uvumba, huu moshi unaofanya roho ya uzinzi, roho ya uasherati, roho ya kumuasi Mungu, kumchukia Mungu iingie ndani yao na iwateke. Sasa kama wao wana wa Ibilisi wanaweza kumtukuza Mungu wao, wanamwabudu, wanamsifu, wewe mwana wa Mungu kwa nini ushindwe kumwabudu Mungu na kumsifu? Waambie watu wangu wapeleke sifa. Kila unaposifu, kila unapoabudu, unapeleka manukato mbinguni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hewa nzuri na perfume ile, manukato mazuri ni kwa ajili ya watakatifu wake waliopo duniani, wanaoomba, wanaosifu, wanaoabudu. Bwana aliniambia pia, waambie watu wangu, maisha ya utakatifu yanadumishwa na kudumu katika maombi. Yesu anasema hata mimi nilipokuwa duniani nilikuwa na familia yangu, lakini nilitumia muda mwingi kwenye maombi. Nilitumia muda mwingi kujitenga kuwa karibu na Mungu, japo na mimi ni Mungu pia. Waambie watu wangu waliokubali kuishi maisha ya utakatifu lazima wakubali kujitenga, kuwa tofauti kwa ajili ya kanisa langu takatifu. Wawe muda mwingi katika kuomba, wawe muda mwingi katika kuabudu, wawe muda mwingi katika maisha ya utakatifu, wawe muda mwingi katika usafi. Hili ndio kanisa nililolinunua kwa gharama. Na mwisho alielezea pia mavazi ya heshima. Waambie watu wangu, maisha ya utakatifu yanapendezwa na mavazi ya heshima, vichwa kufunika wanapokuja mbele ya madhabahu zangu kuleta hoja zao. Inabidi wafunike vichwa, wavae mavazi ya heshima, wakubali kuingia gharama ya utakatifu. Ili ndilo kanisa nililolinunua kwa gharama pale msalabani. Na kwa kumalizia, vita hivi havikuwa vyepesi kama nilivyosema, nilianza toka 2019. Bwana akiniambia kuna kitu kikubwa kinakuja duniani. Nimenyanyua wengi kwa ajili ya maombi. Vita hivi Kama nilivyoelezea, nilifunguliwa hata kesi mahakamani kwa ajili ya Yesu. Vita hivi vilinifanya kidogo nipoteze ndoa yangu, niachane na mume wangu. Wiki moja ilibaki kusaini talaka, lakini Bwana alinitokea akaniambia, jaribu nimeshinda, vita nimevishinda, imani nimeitunza. Kwa hiyo naongea na wewe, inawezekana na wewe unapitia misukosuko kwa sababu ya Yesu. Yesu alisema sijaleta amani peke yake, nimeleta mafarakano pia, kwa sababu ndugu na ndugu atatengana, kwa sababu Mungu mwingine ameingia katika lango ambalo Mungu mwingine alikuwa akikaa, Shetani. Nuru inapokuja, giza lazima liondoke. Nuru inapokuja, giza lazima litengwe. Waambie watu wangu wanaopitia kuzushiwa maneno, kuchukiwa kwa ajili ya jina langu, waangalie wanapopita katika mawimbi hayo wana amani. Wanapopita katika mawimbi hayo wako na Roho Mtakatifu. Wanakopita katika mawimbi hayo bado wanasikia sauti yangu. Kama hivyo wanavisikia, mimi Bwana niko pamoja nao. Wasonge mbele. Ufalme wa mbinguni kuingia si rahisi, watauingia wale wenye nguvu. Katika hivi vita niliweza kuonana hata na shetani ana kwa ana. Alishawahi nitokea mara ya kwanza. Nakumbuka nilikuwa niko jikoni naosha vyombo. Ghafla ile na geuka, niliweza kuona mtu amesimama mbele yangu. Ni mzungu, simfahamu. Aliweza kuniambia, kwa mamlaka ya nani umepewa mamlaka haya? Nilimwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu na Mungu wa mbinguni. Aliniongelesha kwa lugha ya Kijerumani na mimi nilikuwa naongea naye kwa Kijerumani. Akaniambia, kwa nini usiwaache watu waishi kama walivyozoea? Na kwa nini unataka kuleta damu ya mtu yule? Nilimwambia kwa kuwa alipigwa pale msalabani ili watu wakombolewe. Na kwa nini usiwaache watu waishi kama walivyozoea? Yaani kumbe mimi ninavyomjibu vile, sio mimi bali Roho Mtakatifu amekamata kinywa changu. Nikamwambia kwa kuwa watu hawa ni watu walioibiwa, wanatakiwa warudishwe, na kulikuwa hakuna mtu anayesema rudisha, ila sasa Mungu ameruhusu watu hao wapate kurudishwa kwa sababu Bwana anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Na nikamwambia imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Na kuapisha kwa jina la Yesu, kwanza na kupinga, pili na kuapisha kwa jina la Yesu, toeka. Alifutika. Ile hali ikaondoka. Kumbe nilikuwa niko kwenye maono. Siku ya pili nikiwa usiku naomba, ilikuwa saa 9. Mimi toka 2019 huwa na kesha usiku kwa ajili ya kuomba, na nilifundishwa jinsi ya kuomba. Nakumbuka kipindi kile ndio nimejazwa Roho Mtakatifu, nimeenda chuo, nimesoma. Baada ya muda Bwana aliniambia na kupeleka kwa Gwajima, kwa sababu vita unayoipitia inahitaji ukue kiroho sana, na kuna baadhi ya vitu vichache Gwajima atakuelekeza na kutuma kwake, na nitaongea naye pia, nitampa ujumbe huu. Atakusaidia vita vya rohoni, kwa kuwa vingi alishavipitia. Atakusaidia utakapokuwa unapita katika mawimbi makali, japo utakuwa unaniona mimi pia, lakini nahitaji mtu ambaye naye atakusaidia katika ulimwengu wa mwili, kukutia nguvu, kukushauri, kukufanya usiache vita, uendelee na safari mpaka utakapomaliza. Nilielekezwa jinsi ya kuomba, jinsi ya kutawala ulimwengu wa roho. Gwajima alinitumia vitabu vyake vyote, nilitumiwa kwa posta, vilinifikia, nilivisoma Vita katika Ulimwengu wa Roho. Nakumbuka kipindi kile majaribu mengi, mapito mengi, napelekwa mahakamani. Alikuwa akinipigia kila mara, tukiomba pamoja, akinitia sana moyo, Petrida, naona kilichopo mbele, kwa sababu Bwana amenifunua, amenionyesha pia. Usiogope, walio pamoja na wewe ni wengi kuliko walio pamoja na adui. Usiogope. Mimi nilipitia mengi kama unayopitia, nilisimama imara, nilishinda vita.
Hata na wewe naona unashinda vita, usiogope. Alikuwa akinitia moyo, alinisaidia sana katika pati ya kunitia moyo. Siku hiyo usiku nikiwa naomba saa 9, ndipo niliona kama jiwe limetua ti, mwili ukawa unasisimka, alafu kama dunia inatikisika. Roho Mtakatifu akaniambia usiogope, shetani ameshuka, lakini Yesu yuko pia hapa, hawezi kukufanya kitu. Malaika wako pia, lada za ufalme wa mbinguni zimeshamnasa, usiogope. Nilikuwa nasisimka, nikawa nanena kwa lugha, nikawa natumia vifungu vya Biblia kushindana naye. Baada ya hapo ile hali ya kusisimka iliisha, nikarudi katika hali ya kawaida. Roho Mtakatifu akaniambia amekimbia. Nilikaa kama wiki 2, alinijia katika ulimwengu wa mwili huu wa mwanadamu. Niliwapeleka watoto wangu swimming pool. Nilipofika swimming pool, wanangu wakiwa wanaogelea swimming pool, huwa wanazuia kuingia na laptop, kuingia na simu kwa huku sisi, wala kuingia na kamera. Lakini kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa amechora hii picha ya huyu eagle, hii alama ya Ujerumani hii iliyokaa kwenye passport, iliyokaa kwenye ID card ile ya mnyama, amechora kifuani kwake kwa tattoo kubwa kifuani. Amechora upande wa kushoto, ameichora. Alikuwa amevaa tu pensi, amekaa hapo na laptop, yuko busy, na wale watu wa swimming wanamwangalia wala hawamfanyi chochote. Kumbe walikuwa wanajua kinachoendelea, kwa sababu hata wao pia walikuwa rohoni. Roho Mtakatifu aliponifunua niliweza kuona wote walio rohoni pale, akiwa na ile kama ya eagle, ile tattoo. Mimi nilipoingia na wanangu, kitu cha kwanza aliniangalia sana. Alivyoniangalia alifanya hivi, alinamisha kichwa. Roho Mtakatifu aliniambia kitu kimoja, usiogope. Wanangu aliingia katika maji, yeye alikuwa anajifanya, mimi nikimwangalia anajifanya yuko busy na kompyuta, mimi nikijifanya niko busy na wanangu nawaangalia, yeye ananiangalia. Roho Mtakatifu aliniambia shetani amevaa mwili wa mwanadamu, akijaga duniani anakuja kwa njia tofauti tofauti, kwa ajili ya kusudi tofauti tofauti. Anaweza akaja kama mdudu, anaweza akaja kama mwanadamu, anaweza akaja kwa njia ya upepo, anaweza akaja kwa njia ya moto, anaweza akaja hata kwa njia ya nyoka. Anakuja na maumbo mbalimbali, na ndio maana hata alipomjia Eva ili kumdanganya kwa ajili ya kuja kumdanganya mwanadamu ili amnyang'anye ile miliki, alitumia umbo la nyoka. Lakini niliambiwa amevaa ile umbo, amekuja kwa sababu uko hapo, ila usiogope, Yesu yuko hapa. Nilifunuliwa macho ya rohoni, yani niliweza kuona hata wale waliokuwa wanasimamia pale swimming pool nao wako rohoni, yani kwamba na wao wanafanya naye kazi, na ndio maana walimruhusu kutumia laptop kama tu kigezo, ili mimi nijue mtu wa kawaida. Alijua si sitafunuliwa. Nilipoangalia pembe za swimming pool, yani zile mwisho kwenye kona zile za swimming pool, niliona malaika kila pembe, sababu ziko 4. Niliona kila malaika, kila pembe malaika mwenye panga kali wamesimama wananiangalia. Roho Mtakatifu akaniambia lada za mbinguni zimeshamnasa, usiogope. Na wakati huo ni kile kipindi ambacho na popote napoenda jua linaongozana na mimi, jua liko nje linawaka. Roho Mtakatifu aliniambia Yesu yuko hapa pia, usiogope. Roho aliniambia wahi kumfunga. Nilimfunga kwa sababu tumepewa mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni. Nilimfunga, nilifunga nguvu zake na ile kusudio lake nililifunga. Huwezi amini nilivyomaliza kumfunga, alifunika ile laptop, aliondoka. Akuendelea kukaa pale, aliondoka. Na wale watu wa swimming walikuwa yani kama wamepata hofu fulani. Kwa hiyo shetani anakuja na maumbo mbalimbali.
Na anaweza hata akatumia watu wako wa karibu ili kutimiza kile alichokipanga. Ila tu Yesu anasema tudumu katika maombi, tudumu katika maisha ya utakatifu, tumwache Roho Mtakatifu atuongoze. Imefika wakati hata nikiwa nataka kwenda sehemu, kama kuna kitu kibaya, Roho ananiambia usiende, napewa taarifa mapema. Ilifika wakati pia hata nikienda supermarket, kuna siku nilienda supermarket, Roho Mtakatifu ananiambia kuna kitu naenda kufundishwa jinsi ambavyo vitu vingi vimewekezwa ambavyo sio vizuri kwa wanadamu. Alinifunua, niliona vitu vingi vya idara ya 666. Alinifunua baadhi ya mafuta ambayo sio mazuri, yanatoka kuzimu. Na zaidi ya yote, nilipofika katika kasa ya kulipa, mbele yangu kulikuwa na mama mmoja amevaa viatu virefu, ameweka makopi marefu, makucha marefu, amevaa kisuali kimembana, viatu virefu. Yule mama nilipokaribia pale kasa, aliponiangalia kwanza alifanya hivi, alafu akutaka tena kuniangalia. Roho Mtakatifu akaniambia sio mtu, ni jini. Na Roho Mtakatifu akaniambia na wao wako wengi sana Ujerumani, wako wengi sana Ulaya. Majini yaliyovaa maumbo ya wanadamu wanaishi pamoja na wanadamu. Natoka hapo nikiwa naenda kwa mfano kama supermarket, unafika pale kwa ajili ya kulipa kwenye kasa, unakuta wengine wote wanasalimiwa halo halo, au wanasalimiwa salamu za kawaida, lakini mimi wakiniangalia tu unakuta wananiambia Grüß Gott, greeting to God. Niliuliza Roho Mtakatifu kwa nini wengine wanasalimiwa kawaida, mimi naambiwa greeting to God? Akaniambia ni kwa sababu una Mungu mwingine wako rohoni, wanaona Mungu uliye naye na wanaona malaika unaotembea nao. Wengine ndo kama hivyo wanaingia hofu, lakini Yesu ni mzuri. Tuutafute ufalme wake ingali bado uko duniani. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake takatifu. Na hata nakumbuka nilipomaliza kufundishwa baadhi ya vita katika ulimwengu wa roho na Gwajima, Roho Mtakatifu aliniambia ni lazima Gwajima akutamkie baraka, kwa sababu ulipelekwa na Bwana. Hata unapoondoka usiondoke bila kutamkiwa baraka, kwa sababu Bwana alikupeleka kwa kusudi maalum. Na hata Gwajima aliongea akanitamkia baraka pia, na bado tunaendelea mawasiliano vizuri mpaka hivi sasa hivi, kwa kuwa Bwana alinipeleka ili nifundishwe jinsi ya kumiliki ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka nikusihi hata wewe unayepitia changamoto ndogo, kila jaribu unalopitia, weka imani mbele. Yesu ana nguvu kuliko uzanivyo. Kuzimu yenyewe ukitaja jina la Yesu hata kwa bahati mbaya, shetani mwenyewe anasambaratishwa. Kwa hiyo kama Yesu amegarantii vita unayopitia, muamini yeye, utashinda na utamaliza vita salama. Mimi nimeshinda mpaka hivi hapa ni kwa sababu nilimwamini Yesu na bado namwamini yeye, na nimeruhusu na kumwachia Roho Mtakatifu yeye ndo aniongoze. Tusijiongoze wenyewe, tuache Roho Mtakatifu yeye ndo atuongoze. Kupitia kutuongoza tunashinda majaribu, tunashinda vita. Hata vita vinapokuja katika ulimwengu wa mwili vya kiwanadamu, Roho Mtakatifu anakusaidia jinsi ya kureact. Vingine anakuambia usijibu mashambulizi. Roho atapambana na roho, roho kwa roho atapambana. Bwana atakushindia, atapigana kwa niaba ya adui zako, kwa niaba yako atakupigania. Kwa hiyo hiyo ndiyo ushuhuda yale niliyoyapitia katika vita vya kufungua anga, kuweza kumruhusu Yesu. Maisha ya wokovu haikuwa rahisi, lakini Bwana alinivusha Bwana amenishindia na mpaka sasa namtumikia Mungu, na kupitia maombi yale ya vita ya angani, kufungua anga, yamenisaidia wengi, hata kuweza kuwaombea kwa simu wakiwa Tanzania. Nakumbuka kuna mmoja alikuwa anaumwa, amekaa wiki nzima hospitali, yuko katika koma akiwa anaumwa. Mama yake alinipigia simu akaniambia mwanae yuko kwenye koma, wanamhamisha hospitali nyingine, anaomba huduma ya maombi baada ya kuwa amehangaika sana. Nilimuuliza muda huu mtoto wako yuko wapi? Aliniambia yuko kwenye ambulance, wanamsafirisha kumpeleka hospitali nyingine kubwa. Roho Mtakatifu alisema na mimi akaniambia, umepewa mamlaka, unayo ya kuita nafsi yake haipo, amechomolewa, ita nafsi yake itarudi, atapona. Nakumbuka nilisema maombi mafupi tu, nilimwambia mamake, weka mkono wako wa kulia tumboni, kwa kuwa unamwakilisha mwanao, maana mama ni mleta uzao. Aliweka mkono tumboni. Nilitamka kwa jina la Yesu na mamlaka Bwana Yesu ulionipa. Umenipa mamlaka ya kufunga lolote duniani na mbinguni limefungwa. Nafunga ile ambulance na istopisha, haitafika hospitali. Na huyu mtoto na kuita, niliita jina lake, nilitumia mamlaka ya kurudisha, kuita. Na nikasema hospitali ile utafika, na huo ugonjwa roho ya mauti, nilipiga roho ya mauti na kuing'oa ndani yake. Na niliweza kuondoa ile roho ya ugonjwa ambayo imefichwa ndani kwa roho ya mauti. Na nilisema hata utakapopimwa chochote tena hawataona tatizo lolote kwa sababu umepona. Niliposema amina, baada ya dakika kama 20, mama yake anapigiwa simu na manesi, anapigiwa simu na mtoto wake mkubwa ambaye naye alikuwa kwenye hilo gari pamoja na manesi, kwamba mdogo wake ameamka kutoka kwenye koma. Kitu cha kwanza anadai uji. Kile kipindi kumbe naomba ambulance iliharibika njiani, walikaa pale njiani, na wakati namwombea niliona nimetoka katika ulimwengu wa roho, ile ambulance imesimamishwa, malaika wameisimamisha. Na yule mtoto nilipomwita alirudi. Aliomba uji baada ya wiki nzima anakula kwa kutumia mpira. Aliomba uji, alikunywa chupa ya uji. Alikuwa ana njaa. Akasema nirudisheni nyumbani, mimi ni mzima. Walimwambia kwa kuwa uponyaji wako ni wa kimaajabu, tunaomba tukupeleke hospitali tukahakikishe. Walimpeleka hospitali akiwa mzima, walimpima ugonjwa uliompeleka kwenye koma ilikuwa typhoid na malaria. Walimpima, walikuta hana ugonjwa, alirudi chuo. Lakini roho iliyokuwa nyuma yake, roho ya mauti. Tumepewa mamlaka, unalotamka lolote mbingu inatii. Kuna siku nilienda kwenye michezo ya watoto. Ni kile kipindi ambacho napigana na vita vya rohoni vya angani. Nafika tu wingu limetanda, mvua manyunyu yanaanza. Nilinyosha mkono juu nikasema nimepewa mamlaka ya kufunga. Ewe mvua na kufunga, na nimepewa mamlaka ya kufungua. Nafungua jua, utanyesha. Nimetamka kama raia wa mbinguni, taifa takatifu limesema. Mwana wa Mungu ameongea, askari wa Yesu ameongea. Haikupita hata dakika 5, upinde wa mvua ulisimama pale. Wingu lilipigwa, jua liliwaka, tulibaki. Natoa ushuhuda huu ili nikukuze wewe imani yako. Lolote muombalo kwa jina la Yesu mtapewa. Ukiwa na imani, hata ukisema mlima huu ng'oka, utang'oka. Yesu ametupa mamlaka, lakini kwa kuwa imani zetu ni ndogo, shetani anatumia hiyo advantage. Wengine wanakufa vifo ambavyo ni vifo batili, sio vifo vya kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anawaonea. Lakini ukiweza kutumia mamlaka, tumepewa imani, tumia imani, tumia mamlaka, tumia neno la Mungu, tumia jina la Yesu. Usitumie mafuta ya upako, usitumie maji sijui ya baraka. Niliambiwa haya maji sio mazuri.
Mafuta ya upako niliambiwa yanatoka kuzimu, usitumie. Yesu mwenyewe anajitegemea. Mungu asaidiwi. Neno lake linatosha, jina lake linatosha, damu ya Yesu inatosha. Hahitaji msaada toka kwa wanadamu, bali sisi wanadamu ndio tunahitaji msaada toka kwake. Kwa hiyo kupitia ushuhuda huu at least umekujenga wewe unayeishi Ulaya. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake, atachukua wale watakatifu wake tu. Marafiki, ndugu na jamaa wasikutenge na Yesu, wasikutoe kwa Yesu. Wengine mlikuwa na Yesu vizuri, lakini kupitia marafiki wamewatenga na Yesu. Mlikuwa kwenye nuru, mnarudi gizani. Yesu anarudi, nasema mrudieni kabla parapanda haijapigwa, kwa sababu aliye nje wa kanisa atabaki. Na mwisho kwa kumalizia, Yesu alinionyesha ujumbe huu ni kwa wale waimbaji wanaomwimbia Yesu, wanaimba nyimbo za Injili, wanampenda Yesu, ujumbe ni mzuri kweli, wanamwabudu na kumtukuza Mungu wa mbinguni, lakini vichwani mwao bado wana mawigi, lakini bado wanapaka ma makeup, vitu vya Yezebeli, bado wanatumia makucha ya bandia, bado wanavaa hereni. Yesu anasema yoyote yule ambaye ananisifu kweli, ananitumikia kweli, as long as ana kitu cha Yezebeli, hata kama leo hii imetokea amekufa, bado ana kitu chochote mwilini mwake, atabaki, hataingia ufalme wa mbinguni. Kabla hujaingia ufalme wa mbinguni, unakaguliwa pale mlangoni, una kitu chochote ambacho kinakuzuia cha Lusifa, cha Yezebeli? Nikijaribu kuangalia waimbaji wengi hasa Tanzania, wanaimba vizuri, nyimbo zao ukizisikiliza zina utukufu kweli, ni nzuri, lakini wasije wakakuta wamepanda wakashindwa kuvuna, akaja akavuna asiyepanda ambaye ni Ibilisi. Waache mapambo. Natumaini ujumbe huu utawafikia wengi. Wengine ni marafiki zenu wanaimba nyimbo za Injili, waambieni Yesu anarudi, muda umebaki mchache. Tumeshaona sheria za kuanza utawala wa mpinga Kristo zimeshaanza kutokea, vikao vimeshaanza kufanyika, climate change ndo kama hivyo tumeviona. Kanisa ambalo hilo litakuwa linaabudiwa siku ya Jumapili, ambalo hilo Waislamu na Wakristo wote wataomba pamoja kwa sababu Mungu mmoja wanaenda kumwabudu. Tumeshaona kikao ambacho Papa aliweza kukaa nchi za Uarabuni kwa ajili ya kulipitisha hili, kwa sababu ndio linaenda kutokea. Yesu anarudi. Waambie waimba Injili waachane na vitu vya Yezebeli na mapambo. Kazi zao za duniani zisije zikawa bure pindi nitakapokuja kuchukua kanisa, kwa sababu hawatanyakuliwa. Na yoyote yule akae tayari akiwa na kitu chochote cha Yezebeli, mapambo, mawigi, makucha ya bandia, ma makeup, maeleni, mabangili, watabaki. Alinionyesha wengine wanavaa saa ambazo ni kama bangili ya kawaida, ni bangili lakini pale tu imewekwa saa. Hayo yote Yesu anasema sio yake. Shetani ameweka mifumo mingi sasa hivi ili kukamata watu. Idara ya mavazi na idara ya mapambo ya 777 iko bize kazini kwa ajili ya kuwakamatisha Wakristo wengi wanaosakwa na Wakristo. Yesu anarudi. Naomba tusali sala ya kumpokea Yesu. Kama unayenisikiliza hujampokea Yesu bado, sema: Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi zote nilizozitenda toka utoto wangu hadi sasa. Ee Bwana Yesu, futa dhambi zangu zote katika kitabu cha kuzimu na mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Futa jina langu kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninamkana shetani na ufalme wake wote. Ninakukiri na kukupokea Wewe Yesu Kristo wa Nazareti kama ndiye Bwana, kama ndiye Mwokozi, kama ndiye mmiliki halali wa maisha yangu yote. Tawala maisha yangu yote, nimekupa wewe. Ninakukiri wewe Yesu kama ulikufa pale msalabani, ukafufuka na sasa unaishi. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunipokea. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mpya. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.